Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari ushabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi hawa, mabingwa hawa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo, pia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye nafasi ya robo finali ambao hatua wamekuwa wakiweza kuishia Wekundu wa Msimbazi. Sasa maboresho ya kikosi yameweza kufanyika msimu uliopita, ukiweza kushuhudia majina makubwa barani Afrika akiweza kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Yeyote ni kuweza kuongeza thamani pamoja na kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko. Sasa kuelekea mchezo wa Wekundu wa Msimbazi kwenye ushiriki wa klabu bingwa barani Afrika kwa hatua ya awali kabisa, mchezo ambao utaenda kupigwa dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa raundi hii ya 2021-22 kwa Wekundu wa Msimbazi. Hiyo ni pia ni baada ya majirani zao, hapa nazungumzia Young African, kuweza kuondolewa kwenye mashindano hayo kwa mchezo dhidi ya Rivers United, waliweza kuwatoa. Sasa ratiba ya mashindano hayo inasomeka hivi kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi, itakuwa ni tarehe 17 Jwaneng watakapowakaribisha Wekundu wa Msimbazi pale Galaxy Stadium, huku Wekundu wa Msimbazi wao watawaita Tanzania Jwaneng Galaxy tarehe 24 ya mwezi wa 10 pale Mkapa Stadium. Sasa mchezaji nyota kabisa hapa nazungumzia BM3 Bernard MORRISON amewashusha pressure mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi kuhusu ushindi kwenye mchezo huu kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama Wekundu wa Msimbazi wanapata struggle sasa hivi kupata matokeo kwenye ligi kuu Tanzania bara, labda na kwenye klabu bingwa barani Afrika bado mambo pia yataendelea kuwa hivyo, lakini ameweza kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi kwa kusema kwamba, namnukuu kile ambacho alichokisema Bernard MORRISON, anasema kwamba tumejiandaa vizuri kwenye mchezo huo, tuna imani tunaenda kushinda, hii ni sehemu yetu ya ushindi. Akasema kwamba tuna uzoefu na kombe hili, Jwaneng wajiandae, 4 zinawahusu. Akasema kwamba Jwaneng Galaxy ya kule Botswana wajiandae kuweza kuona magoli 4 yakiweza kwenda kwenye nyavu zao, kwa sababu wanadai kwamba wao wana uzoefu na mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Na ni kweli ukiangalia wasifu wa Jwaneng Galaxy sio kwamba ni timu kubwa, na hapo ndio walipofika, ndio mara yao ya kwanza kuweza kufika Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo kama watavuka basi watakuwa wameandika rekodi nyingine, lakini kwa Wekundu wa Msimbazi wameshafika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hapo utaweza kuona kama ni klabu mbili tofauti zenye wasifu kila mmoja wa kitofauti. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi wanapewa nafasi kubwa sana kuweza kushinda kwenye mchezo huu. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani kwamba Wekundu wa Msimbazi wataweza kutoboa kwa Jwaneng Galaxy?